Naam, zipo sababu mbalimbali ambazo huwa zinapelekea wanaume kukosa hamu ya kufanya tendo la ndoa na wake zao, na hali hii asilimia kubwa ya wanawake wengi hujikuta inapotokea tatizo la aina hii. Mfano mwanaume ameanza kutokuwa na hamu na huyo mwanamke aliyopo katika ndoa, baadhi ya wanawake wengi huamini kwamba wanaume wameanza kuchepuka. Fahamu kwamba kuna sababu kubwa ambazo huwa zinapelekea mwanaume kuanza kukosa hamu ya kufanya tendo la ndoa endapo kama wewe mwanamke umeolewa katika hiyo ndoa. Tufahamu kwamba mwanaume anakosa hamu na mwanamke endapo akiwa ameshamzoea. Mfano mwanamke alikuwa anavaa nguo fulani, basi aliyo kila siku anakuwa anavaa hivyo nguo akiwa anamkumbatia mwanaume anapokuwa ametoka kazini. Hali hiyo inamfanya mwanaume kuweza kukuzoea na pia itamfanya mwanaume kukosa hamu ya kufanya na wewe tendo la ndoa. Kwa hiyo ni sababu mojawapo ambayo inapelekea kutokuwa na hamu na wewe. Na pia sababu nyingine, kutokuwa fundi kitandani. Endapo kama mwanaume unafanya naye tendo la ndoa kila siku ni staili moja, haubadilishi staili, basi hali hiyo itakufanya au hali hiyo itamfanya mwanaume kukosa hamu ya kufanya tendo la ndoa na wewe mwanamke. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuweza kufahamu kwamba epuka sana kuwa gogo kitandani, kwa sababu itamfanya mwanamume asiwe na hamu ya kufanya na wewe tendo la ndoa. Na pia sehemu ya kufanya mapenzi pale pale, mfano mnafanya tendo la ndoa na mwanaume kila siku kitandani, basi hali hiyo itamfanya mwanaume kukosa hamu ya kuendelea, kwa sababu atakuwa ameshazoea hiyo sehemu. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kwamba hii ni sababu mojawapo pia ambayo inapelekea wanaume wengi kukosa hamu ya kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo kama unahitaji pia ushauri zaidi pamoja na video za staili za mapenzi ambazo zitaweza kukusaidia kwa wale uliopo katika ndoa au kwa wale uliopo katika mahusiano, basi ni vizuri zaidi kuweza kunitumia ujumbe wa WhatsApp kwenda namba 07137287. Lakini pia kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 7287 36, utajipatia video za staili za mapenzi pamoja na ushauri. Karibu na.